Watakuwa hapo kwenye duka la vitabu, nadhani na kule pale nyuma kuna mama amenyosha mkono wanacho. Ni kujifunza namna ya kuomba. Na nilikwambia kwa wale ambao ndio wameanza, tulinukuu mstari mmoja wa Kiingereza ambao ni mzuri sana, huo huo Yakobo sura 5 mstari wa 16. Hii kwa Kiingereza anasema, the earnest heartfelt continued prayer of a righteous man make a tremendous power available, dynamic in its working. Napenda sana ile neno la mwisho, dynamic in its working. Yanafanya nguvu ya ajabu iwepo na iliko katika ina ufanisi mkubwa katika utendaji wake. Maombi ya mwenye haki. Na nikakwambia kwamba mwenye haki ni wewe. Haleluya. Mwambie jirani yako mwenye haki ni mimi. Na lengo la kuanza mwaka huu na wa 2017 na mada hii ni ili uweze kujijenga kwenye maombi. Kwa nini? Watu wengi unapoanza mwaka na unafika tarehe 1 huwa anaweka kitu wanachoita New Year Resolution au maazimio ya mwaka mpya, kwamba nataka kufanya jambo fulani, nataka kufanya hiki, nataka kufanya kile na kile na kile. Lakini bahati mbaya zaidi ya 25% ikifika tarehe 6 Januari yameshaisha, yale wameshasahau. Maana yake ni kwamba kuna baadhi ya watu hapa wameshasahau walioyaweka tarehe 1. Na zaidi karibu 80% yanapotea ikifika tarehe 30. Na inapofika tarehe 28 mwezi wa pili 90% wameshasahau. Sasa ili usiwe miongoni mwao inabidi kuomba. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo na ndio maana tukaingia kwenye mada hii ili ujifunze na ufanyie kazi maombi. Amina. Sasa jana tulikuwa tunaelezea namna mbalimbali za maombi inavyoeleweka, lakini namna ya kwanza ambayo tulisema ya kimsingi kabisa ni maombi ni mahusiano ya kina, intimate relation, ni mahusiano ya nguvu. Haleluya. Na tukazungumza aina tatu za mahusiano. Aina tatu za mahusiano. Aina ya kwanza ni mahusiano kati kama baba na mwana. Sisi ni wana na Mungu ni baba yetu. Labda bahati mbaya baba yako wa kidunia alikuwa mkali, kwa hiyo hujaanza ku experience baba yako ubaba ukoje, lakini huyu baba wa mbinguni ni baba anayekupenda mno. Amina. Na tukapitia mistari kadhaa, kwa mfano Warumi sura ya 8 mstari wa 15 na wa 16 ule, na pia tukapitia Yohana 5 mstari wa 9. Yesu anaturuhusu tumuite baba, baba yake ni baba yetu. Amina. Aina ya pili ya mahusiano ni rafiki. Rafiki. Yohana sura ya 15 mstari wa 15. Labda rafiki yako wa kidunia aliwahi kukuumiza. Labda rafiki yako wa duniani aliwahi kuangusha, lakini tunaye rafiki mzuri. Yesu alisema siwaiti tena ninyi watumwa, bali nawaita nani? Rafiki. Hebu mwambie jirani yako, Yesu ni rafiki yangu. Hujamwambia vizuri, mwambie kwa kuringa, mwambie Yesu ni rafiki yangu. Alafu mwambie wewe, hivi unajua kwamba Yesu rafiki yangu? Yesu ni rafiki yetu. Haleluya. Na aina ya tatu ya mahusiano tuliona kwamba ni bwana harusi na bibi harusi. Sasa hii ni bwana harusi kwa wote, kwa wanawake na wanaume. Yaani wote, si hapa binadamu wote. Yesu ni bwana harusi wetu na sisi wote ni nani? Mabibi harusi. Tumsifu Yesu Kristo. Kama umekaa na mwanaume jirani, mwambie hata wewe ni bibi harusi. Haleluya. Kwa maana analisubiri kanisa lake kwa hamu. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Watoto waende ukumbini. Yesu ni bwana harusi na sisi Ni mabibi harusi, na anataka, anasubiri, anatusubiri kwa hamu. Kwa mfano wa bwana harusi amewahi kanisani na anasubiri mke wake aje, mchumba wake bibi harusi aje, na kadri anavyochelewa yule bwana harusi anatoka nje na kuangalia yuko wapi, na akimwona yule raha. Sasa kwenda kufundisha kitu kizuri, ukitaka kukua katika hili eneo, soma kitabu cha Wimbo Ulio Bora. Sasa usiniambie sura ya ngapi, sura yote, sura zote za Wimbo Ulio Bora. Kuna baadhi ya tafsiri wameweka kichwa cha habari, bwana harusi anaongea kwa bibi, anaongea bibi harusi. Sasa pale ona Yesu anakwambia yale maneno ambayo bwana harusi anaongea kwenye Wimbo Ulio Bora, yaone ni bwana harusi wako anakwambia. Haleluya. Bahati mbaya kwa wanaume inakuwa ngumu kidogo, lakini wewe kuwa bibi harusi tu kwa wakati huo. Haleluya. Haleluya. Itengeneze akilini mwako. Yaani kule kuna mambo mazuri. Tumsifu Yesu Kristo. Akisema hoja zako zanifurahisha, wala sasa sawa tu Yesu wangu. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Baadaye tukaenda kwenye kuangalia tena maombi ni kuongea na Mungu. Mungu anasema njoo tusemezane. Haijalishi kama una dhambi, huna dhambi, kitu cha kwanza alichofanya amekualika. Ukiwa na dhambi utaambia Baba nisamehe. Daddy, I'm sorry. Kuna msemo, kuna kitu kimoja napenda nikiweke sana sawa, hasa kwenye mahusiano na mwana. Angalia ule mfano wa mwana mpotevu. Yule mwana mpotevu alijua uhusiano wake na baba yake kiasi kwamba akajua alivyo navyo baba ni vya kwake. Akaenda akamwambia baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia, na baba yake akampa. Yule kijana wa kwanza hakujua uhusiano wake na baba yake. Biblia inatuambia baba yao aliwagawia wote, lakini yule kijana wa kwanza hakujua amegawiwa na yeye, akaendelea kuishi kama kibarua. Hebu mwambie jirani yako usiishi kama kibarua nyumbani kwa baba. Haleluya. Okay. Mistari tuliangalia kwenye kuongea na Mungu ni Isaya sura ya kwanza mstari wa 18, Isaya sura ya 55 mstari wa kwanza hadi wa 3 na Mathayo 11:28. Isaya 1:18, Isaya 55 1 hadi 3 na Mathayo 1 mstari wa 28. Na baada ya hapo tukaangalia mambo yanayofanya maombi. Mambo yanayofanya maombi. Ya kwanza ni kuongezeka au kukua kiroho. Tukasoma Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 15 hadi wa 18 kuhusu utaji. Neno la Mungu linatuambia nasi sote kupitia Roho wa Bwana tunapata kwa nyuso zisizotiwa utaji tunaakisi utukufu wa Bwana kama kwenye kioo, nasi tunabadilika tufanane naye kutoka utukufu hadi utukufu. Tunakuwa kutoka utukufu hadi utukufu. Na jambo la pili tulilozungumzia jana ni kwamba yanaachilia baraka. Yesu amezungumza kwenye ile Yohana sura ya 14 mstari ule wa 13 na ule mstari wa 14 na ule mstari wa 18, anasema mkiniomba jambo lolote nitafanya. Jambo lolote. Na Mungu anasema na sisi kwenye Ayubu sura ya 22 Mstari wa 27 na 28 kwamba utamwomba naye atakusikia, utatimiza nadhiri zako, nawe utakusudia neno nalo litathibitika kwako. Utakusudia, utafikiri, utafakari jambo fulani nalo litathibitika kwako. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa leo tunaendelea na ya tatu. Ya tatu ni kwamba utaketishwa na Kristo. Ni kukaa na Kristo. Kwa sababu maombi ni mahusiano, ni mawasiliano. Unapokuwa na rafiki mpenzi una sana, kadiri mnavyozidi kuongea ndivyo unavyozidi kumjua, ndivyo na yeye anavyozidi kukujua, na ndivyo uhusiano wenu unavyoongezeka. Lakini huyu rafiki huyu Mungu ambaye ni Kristo, tukitaka kukua au kukaa naye, njia iliyo kubwa na msingi na kipekee ni kwenye maombi. Ametutaka Yohana sura 15 kuanzia ule mstari wa 4 na wa 5 na ule mstari wa 7
Injili ya Yohana mstari wa 4 na wa 5 na
na ule wa 7. Unajua, unaposoma neno la Mungu, leo mwambie jirani yako, jirani, unaposoma neno la Mungu, mshike bega lake, mwambie jirani, unaposoma neno la Mungu, hata kama amesinzia wewe mshike tu ile bega, usimwangalie ukaogopa, mwambie jirani, unaposoma neno la Mungu
soma neno la Mungu.
ni Mungu anaongea na wewe. Na unapoomba ni wewe unaongea na Mungu. Haleluya. Kwa hiyo vitu vyote viwili vinakwenda pamoja. Amina. Hebu soma.
Kaeni ndani yangu nami ndani yenu.
Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Hebu jaribu kufikiri, Yesu yuko ndani yako, wewe uko ndani ya Yesu na Yesu yuko ndani yako. Maana yake ni kwamba mmechanganyikana kiasi kwamba hauwezi kutofautisha Yesu, hauwezi kumbandua Yesu kwako wewe na wewe ukabaki peke yako, kwa maana yuko ndani yako na wewe uko ndani yake. Endelea mzee.
Kama vile tawi lisiweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi.
Kadhalika msipokaa ndani yangu hamtaweza kuzaa. Kwa
Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana.
anayekaa ndani ya Yesu na wewe ndani yake uwe huzaa sana. Huzaa nini? Hupata matokeo ya kile ambacho Mungu anakitaka. Hebu jirani yako, unataka kuzaa sana? Sasa usije ukasema hapana, maisha magumu, sina maana ya watoto. Haleluya. Yaani kuzaa kitu unachokitamani kitokewe kweli na amina. Sawa sawa. Haleluya. Kama unataka kuzaa sana, kaa ndani ya Yesu na Yesu akae ndani yako. Sasa namna ya kukaa ndani ya Yesu ziko namna mbili. Ya kwanza ni kusoma neno lake na ya pili ni kuomba. Uhusiano wako na mwenzako utaongezeka kama mtakuwa na muda bora. Moja ya vitu vinavyovuruga ndoa nyingi ni muda mwafaka au muda ulio bora, au kwa Kiingereza wanasema quality time. Kila mtu anakuwa busy kwa sababu anakosa quality time. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa namna hiyo hiyo, moja ya vitu vinavyovuruga mahusiano yetu mengi na Mungu, mahusiano yetu mazuri, mahusiano yetu mazuri na Mungu ni muda ulio bora. Mimi sijui, labda imeshaitokea ukaenda kanisani ukasema leo wakati wa mageuzi nataka niongee na Yesu, nimwambie padri akinyanyua Yesu Ekaristi, nataka nimwambie hivi na vile na vile na vile na vile. Unapanga kabisa, alafu Unafika mtakatifu, unaimba mtakatifu kwa bidii kabisa, kwa sababu unajua wakati wa mageuzi unakaribia kabisa. Ukimaliza vile unakuja kuibuka kwenye salini, ndugu zangu, nani? Kwa njia yake pamoja naye. Yaani ndio unakumbuka kwa kumbe mageuzi yameshapita. Tumsifu Yesu Kristo. Imeshawahi kutokea? Maana wakati huo haukuwa katika mahusiano. Halo? Halo? Wewe utadhani ulikuwa umeenda misa kwenye kuhudhuria misa, kumbe wewe umeenda kama msikilizaji na bahati mbaya kusikiliza. Na adui anajua kuondoa ile quality time, yule muda ulio bora ambao unataka umpe Yesu, anaondoa kwenye mawazo yako, unakuwa muda sio bora. Kwa mfano, unaenda kwa mwenzako, aidha ni mume wako au mke wako au ni rafiki yako mpenzi, anaangalia mpira. Alafu anamwambia samahani, akwambia endelea endelea, unabonyeza kitu chako. Ulikuwa unasemaje? Wewe utajisikiaje? Utajisikiaje? Vibaya. Hivyo ambavyo Yesu anajisikia. Tunasema tunataka tukajenge naye muda ulio bora. Unasema nataka niende nikasikilize mahubiri. Nataka niende nikakae kwa Yesu Ekaristi. Niongee na leo nitaongea na Yesu lisali moja, nataka nimuombe Yesu kwa Yesu Ekaristi. Ukifika pale ukikaa tu unasinzia. Baada ya lisali moja unaamka unasema katika jina la Yesu Kristo, amen. Na bahati mbaya haukuondoka ukisema kwamba naenda kulala mbele ya Ekaristi au naenda kusinzia mbele ya Ekaristi. Umesema naenda kuongea na nani? Na Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa hivyo vinaondoa muda ulio bora. Muda ulio bora hauamuliwi na urefu wa muda. Muda ulio bora unaamuliwa, sio nitumie neno gani, lakini unaamuliwa na attention unayompa yule mtu. Kuulize mfano, umemtembelea rafiki yako au mume wako, mke wako, ukakuta anaangalia mpira, alafu unapotaka kumwambia samahani, naomba nikuulize, anazima TV alafu anakuangalia. Anasema unasemaje? Alafu unamueleza, anakujibu. Utajisikiaje? Tumsifu Yesu Kristo. Hata kama ni swala la dakika sekunde 10 20, lakini umetoa muda ulio bora. Haleluya. Kwa hiyo maombi yanakufanya uketi na Yesu au ukae na Yesu. Kwa ukiwa kwenye maombi, ukiwa na tabia ya kuomba, anatafakari. Ukiwa na tabia ya kuomba, utakuwa na tabia ya kumpa muda ulio bora. Halo? Ukiwa na tabia ya kuomba, utakuwa na tabia ya kumpa muda ulio bora, na yeye atauthamini muda wako, na hapo ndipo utakapokuwa umekaa ndani yake. Bila kuuliza swali moja. Umeshawahi kusoma neno kumaliza sura nzima na hujui ulichosoma? Sasa utasema hapo ulikuwa unamsikia Mungu? Hapana. Kwa sababu haukutoa attention. Haukutoa kila kitu chako. Mtu anitafsiria hili neno jamani. Yaani sijui nisemeje hivyo hivyo. Amina. Haukutoa, haukuthamini. Ni afadhali usome mistari miwili katika msisitizo na mtazamo ulio bora na wa thamani kuliko usome sura moja bila kuelewa na kukumbuka chochote. Afadhali usome mstari mmoja ufunge Biblia yako na kuanza kuufikiria huo mstari kuliko usome mistari 20 bila kitu chochote. Halo? Tumsifu Yesu Kristo. Mwombe jirani yako, jirani kuketi, kukaa na Yesu. Maombi, ukiwa tunakuja kuangalia hapo mbele vitu vizuri vitakavyokufanya uwe na discipline ya maombi, lakini ukaweza kuwa na tabia ya kuomba, Kuliko uombe lisali moja huku umesahau umeomba nini na umeombea nini. Ni afadhali uombe dakika 5 ukiwa umeconcentrate, umejielekeza, umetulia akili yako kwenye kile kitu kwa dakika 5 zilizo bora, ni bora sana kuliko lisali moja ambalo unaomba huku unafikiria maharage, unafikiria kazini, unafikiria biashara, unafikiria mtoto, unaomba angalia nayo maharage kwa jikoni, Baba katika jina la Yesu, hivyo umeshadeki, Mungu wangu nakushukuru. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Afadhali dakika 5 zilizo bora kuliko lisali moja lenye mchanganyiko. Sisi binadamu tu, unamweleza mtu, sema umeenda kwa rafiki yako, umepata hela yako nzuri, na wewe rafiki yako ana shida, mwambie jirani yako, rafiki huyu ana shida. Watu wengine hawaambii wenzao wakiwa wanasinzia. Mwambie rafiki huyu ana shida. Umekamata laki yako mbili, unampelekea. Sasa wakati unaongea naye, yeye anaanza kuendelea mastori yake mengine. Sasa rafiki yangu, unajua nimekuja nina, alafu hebu subiri kwanza. Sasa sijui anaongea kuna nini? Ulikuwa unasemaje? Nimekuja nimekuletea. Hebu ngoja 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 ngoja. Alafu anaendelea kufanya vile na vile. Utampa hiyo hela, utaondoka naye. Unaondoka nayo. Wakati mwingine Yesu anaondokaga na zawadi zetu kwa sababu sisi hatujampa kitu kilicho bora. Maombi, ukiwa ni mtu wa kuomba, utakaa ndani yake. Nasema huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Yesu ameweka wazi, bila yeye hamwezi. Kwa hiyo tukijenga uhusiano wetu na yeye tunakuwa. Kuna clip moja ilitembea sana mwezi wa 12 ya Benny Hinn, yule mhubiri wa Kipentekoste. Alikuwa anasema utafiti uliofanyika kisayansi umeonyesha kwamba kwa Wakatoliki wana miujiza mingi kuliko madhehebu yote ya Kipentekoste. Na akasema sababu ni kwamba Ekaristi, wale wanajua wanayeenda kumpokea. Lakini kwetu sisi wa Pentekoste huwa tunadhani kwamba, alisema huwa tunadhani kwamba twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu. Anadhani kwamba anasema twaeni mle wote, huu ndio mfano wa mwili wangu. Kwa hiyo wao Wakatoliki wanaamini wanampokea Yesu, na wanapoenda kwenye kuabudu wanamwamini, wanamwabudu Yesu. Matokeo yake wana miujiza mingi sana. Sema amen. Uongo kweli? Sasa hebu mgeukie jirani yako, mshike bega lake, mwambie jirani, wewe ndio ukishapokea huwa unaongea naye au unaendelea ku Tumsifu Yesu Kristo. Unajua kuna mtu mwingine anakuja anaweza kuwa anaimba mwili wako Yesu ni chakula kwenu, akisema Yesu ni chakula kwenu. Akifika kwenye kiti ameshameza, amekaa na amesahau. Tumsifu Yesu Kristo. Hapo utasema ukimuuliza umpokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, kwa sababu mimi nampokea kila siku. Una mahusiano naye? Unampokea kila siku, una uhusiano naye? Hebu jirani, jirani, hivi ukishakomunika unaongea naye? Alafu muulize kwa Kiingereza, mwambie unamfeel hivi, huwa ananukiaje? Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Mimi nataka nikupe siri. Tumia angalau dakika 2-3 bila kumeza. Feel. Ongea naye, mweleze, mwabudu. Kama unaweza kumwabudu akiwa kule, hebu sasa hebu mwabudu zile dakika chache yuko ndani yako. Ongea naye. Unapotambua uwepo wake na yeye anajidhihirisha. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi kwa miaka mingi nilikuwa Malaria muda mrefu, kila nikikaa miezi miwili mitatu, kwinini, Duo-Cotecxin, sijui dawa gani. Nakumbuka sasa tarehe 21 mwezi wa 10 mwaka 2001. Tuko kwenye mafungo Mbagala, mama mmoja na 6,000. Nataka nikanunue Cotecxin. Mama mmoja akaniambia, Kote, kwa nini leo sikupe sadaka alafu kwambie Yesu Ekaristi akuponye? Kaambia kweli mama eh? Kwenye misa ile yote nikatoa sadaka. Alafu nilipopokea Yesu, nikamwambia Bwana Yesu, sijawahi kusikia damu yako kwenye neno la Mungu linasema na Yesu akaugua malaria. Kwa hiyo yako ni anti malaria. Ninaomba unapoingia huku ndani vijidudu vyote vya malaria vikafe. Kwa hiyo nikawa nimekaa na Yesu Ekaristi na yuko ndani ya moyo wangu, mdomoni mwangu, na mumunya pole pole. Yaani anayeyukia ndani pole pole na meza taratibu, na feel akiingia. Alafu na imagine, nafikiria utumbo wangu unaanza kunyonya, unaingia kwenye damu, naona hisi vijidudu vya malaria vinakufa. Ilikuwa ni saa 10 kanisa. Saa 1 ule uchovu hakuna. Baada ya hapo akasema wow, sasa mimi naogopa dawa na nachukia dawa na naogopa sindano. Nikisikia dalili ya malaria naenda wapi? Kwenye misa. Misa siku ya kwanza, ya pili, hamna. Sasa siku akasema Yesu, sasa hapa naomba nisamehe, nitakujaribu tu mara moja. Ngoja nikapime kama nina malaria kweli, labda siuguaji malaria. Kwa hiyo niliposikia dalili ya malaria nikaenda kapima, nikaambiwa nayo 3. Nikatoka nikaenda misa. Baada ya misa mbili nikaenda kapima, nikaambiwa hakuna malaria. Nikasema wow, kumbe Yesu anaponya. Tumsifu Yesu Kristo. Tangu 2001 mpaka sasa dawa za malaria nimemeza mara mbili, mara tatu. Mara mbili nilikuwa nasafiri nje. Na mara moja ni mwaka jana mwezi wa 5 nilipita kwenye kibanda kimoja nikaugua magonjwa mengi mengi mpaka madaktari wakashindwa kujua ni nini. Nikameza dawa za malaria. Nachotaka kuambia nini? Wakati sio kwamba sikuugua, nilikuwa, lakini wakati nikiugua naombea Yesu. Sasa nilichogundua ni kwamba tuna Yesu wa nguvu lakini hatumwambii. Na bahati mbaya usipomwambia hafanyi. Mimi kuna wakati vidonda vinatoka mdomoni, naambia Bwana Yesu, naomba kuosha hivi vidonda. Sio mara zaidi, yani sio mara moja, zaidi mara 4 5. Na yuko ndani ya mdomo wangu, naambia Bwana Yesu niponye, kaoshe vyote. Nikiondoka kanisani sifiki nyumbani vimepona. Si kwa sababu ni John, si kwa sababu ni Ngote, ni kwa sababu nimegundua siri. Na leo ninakupa hiyo siri. Una Yesu mwenye nguvu, una Yesu anayeweza, una Yesu anayetaka ukae naye. Sasa utakapomuomba atafanya. Haleluya. Mimi nilipotazama ile clip ya Benny Hinn nikasema sasa, je, ni Wakatoliki wangapi hawajui siri? Wengi. Je, wote wangeijua ingekuwaje? Niambie, hata hawa wanaohama hawajui siri. Alafu nasikitikaga, mimi zamani watu walikuwa wananifuataga wananiambia Ngote hama kanisa, njoo kwetu, njoo utakuwa mhudumu mkubwa. Nawaambia mna Ekaristi. Tumsifu Yesu Kristo. Laiti ungejua. Yaani natamani hii clip ya Benny Hinn sijui nitakuwa nataka kuipekua sasa, sijui niifanyeje. Watu waone kama huyo Mpentekoste anawahubiria wenzake hiyo siri. Sisi tuna hazina, mwambie jirani yako una hazina. Kwa hiyo kaa ndani yake. Usidhani unapopokea bila kuongea imetosha. Ongea naye, ongea naye, muombe. Unapomwomba ndipo unakaa ndani yake na yeye ndani yako, kwa maana anasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yenu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote. Ili neno lote kwenye ule mstari wa 7, neno kubwa sana. Ombeni utakalo lolote utapewa. Na nimeona. Haleluya. Haleluya. John, hebu nisomee Yohana sura 16 mstari wa 22 hadi wa 24 na ule mstari wa 26 hadi 27.
Basi ninyi Ninyi hivi sasa mna huzuni, lakini mimi nitawaona tena na mioyo yenu itafurahi,
Haleluya. Yesu alikuwa anawaga mitume na wakawa wanahuzunika, lakini Yesu akawaambia nitawaona tena na mioyo yenu itafurahi. Haleluya. Mimi sijui moyo wako una huzuni gani. Yesu anakuambia ninakuona, nitakuona tena na moyo wako utafurahi. Amina. Endelea.
na furaha yenu hakuna awaondoleaye.
Hakuna waondoleaye.
Tena siku ile
Hebu sikiliza. Mpango wa Mungu ni kwamba furaha yako hakuna atakayeweza kuondolea. Sijui una shida gani, sijui una huzuni gani, lakini ukiwa ni mtu ambaye unamwomba Mungu katika haya mahusiano ya aina tatu, baba, rafiki na bwana harusi, ukawa ni mtu kuomba na unajua uko ndani ya Yesu, hakuna atakayeweza kuondoa furaha yako. Mimi nataka nikwambie, utapewa barua kufukuzwa kazi, badala ya kulia unaondoka unacheka. Wanakuuliza nini wewe umefukuzwa kazi unacheka? Ah, huyu alikuwa na mpango mwingine, kuna maana alikuwa amepata kazi, unacheka tu. Hujui utafanya nini, lakini unacheka kwa maana furaha yako hakuna atakayeweza kufanya nini? Kuondoa. Unapata hasara, angalia ile hasara uliyopata, unacheka. Kwa nini? Kwa sababu unaye ambaye anaweza kurejesha. Haleluya. Maana Biblia inatuambia utaanguka, lakini utasema kuna kuinuka tena. Haleluya. Hii ndio nguvu tunaipata tunapokaa na Yesu. Hebu endelea. Tena siku ile,
hamtaniuliza neno lolote.
baada ya kujenga hayo maneno na kuwa na furaha na kukaa naye, hamtamuuliza Yesu neno lolote, bali
Amini, amini nawaambia,
yaani kweli kweli, hakika hakika, au ninaapa kwa jina langu mwenyewe na kuambia,
mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu.
mkimwomba Baba. Yesu anasema Baba, mkimwomba Baba. Hapa Yesu anaposema mkimwomba Baba, maanake amekuhesabu wewe na yeye baba yenu ni mmoja. Hebu mshike jirani yako, mwambie jirani, mshike mkono wake. Mshike na wewe anasinzia, mwambie jirani, baba yetu ni mmoja. Yaani mimi na Yesu baba yetu mmoja. Anasema ukimwomba Baba neno lolote atafanyaje? Mkimwomba Baba lolote kwa jina langu atawapa kwa jina langu. Endelea.
Hata sasa hamkuomba kwa jina langu. Ombeni nanyi mtapata, na furaha yenu iwe timilifu.
Hebu rudia hapo.
Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu.
Hata sasa hamjaomba neno. Wewe mwambie jirani yako hivyo umeshaomba? Mwambie Yesu anahesabu mpaka sasa hivi hujaomba. Na anataka uombe. Ya. Ninaona watu hapa wanafikiria kuomba magari na kuna watu wataendesha magari mwaka huu. Tena ya nguvu sana. Wewe unayeomba mpokea mtoto, kwa sababu anza kuomba kwa jina la Yesu. Pokea watoto. Sijui kama unaomba mume, wewe unaomba mke. Kama unaomba mpokee katika jina la Yesu, kwa maana anasema ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Tumsifu Yesu Kristo. Hebu cheka kidogo. Watakwambia na umri huu unaolewa, utawaambia ndio, hiyo ni furaha yako. Haleluya, haleluya. Wanakwambia utajenga nyumba kwa mshahara huu, unaambia huo huo, kwa sababu Bwana anasema watumishi wangu utajenga nyumba na kukaa ndani yake. Haleluya, haleluya. Watakwambia biashara ngumu, mambo mabaya, unaambia kwenye Biblia hakuna neno biashara ngumu. Kwa hiyo kwangu biashara ni rahisi tu, na Bwana atawatuma malaika zake na wataleta. Haleluya, haleluya. Kwa sababu neno la Mungu linasema malaika wa Bwana huweka Majini wavute watu, wewe ni zaidi yao, kwa maana unaweka malaika, unaambia malaika, hebu leteni wateja, ongeeni na malaika wa watu waje walete wateja mahali hapo kwenye biashara yangu. Amina, haleluya, haleluya, haleluya. Sasa kwa kusema amina inakuja kwa kuomba. Haleluya, inakuja kwa nini? Tikiti jirani yako mwambie kwa kuomba. Hebu soma mstari wa 26 na 27.
26 na 27 inasema, na siku ile mtaniomba kwa jina langu,
Na siku hiyo mtamwomba kwa jina lake.
wala siwaambii ya kwamba mimi nitawaombea kwa Baba.
Yaani I love you. Hey. Unapoketi na Yesu mnakuwa partner, mnakuwa wamoja. Hapa Yesu anakuhesabu wewe na yeye ni ndugu na mnalingana, na anakuambia hivi, sio lazima yeye akuombee kwa Baba. Wewe fikiria, Yesu ameketi mkono wa kuume kwa Baba akituombea, lakini anakuambia unapokuwa katika mahusiano yake na yeye, unapokuwa na mahusiano na yeye, unapokuwa katika kuketi pamoja naye, maana yake si tu inabidi yeye akuombee. Anachofanya nini? Unajua ni naye ninogewa anaandika somi.
Mstari wa 20 na ngapi? 27. Kwa maana Baba mwenyewe awapenda kwa kuwa ninyi mmenipenda mimi.
Kwa kuwa Baba mwenyewe anakupenda. Hey! Unajua Yesu hapa amekupa, yaani amekuweka mahali pa juu. Hebu fikiri yule jirani yako ambaye ni tajiri kuliko wewe. Imagine sasa wewe ni mtoto, alafu unaenda kwake kucheza na watoto wake, alafu yule mtoto wake anakwambia, unajua baba anakupenda. Asemi tena baba yangu anakupenda, yaani baba anakupenda. Tena tukamwambia baba kitu, niombe, niombe. Wewe mwambie tu baba, baba atakupa, baba atakupa. Yaani baba. Akamwambia baba fulani, usimuite baba fulani, wewe mwambie tu baba. Baba, na mimi naomba kitu fulani. Chukua mwanangu. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio hivyo hivyo. Haumuiti tena baba fulani. Yesu amekuweka wewe na yeye mnamuita baba. Na anasema kwa kuwa baba mmesadiki na mmempenda, baba naye anakupenda. Kwa kuwa wewe ni rafiki wa mwanaye na wewe ni mwanaye. Level aliyoko nayo Yesu na baba anakuchukulia kiwango hicho hicho. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Unasema sasa, mbona mimi ni mdhambi sana, ni mdhambi sana, wala sifai. Ndio maana akamtoa Yesu msalabani ili wewe ufae, ili wewe upande. Ile adhabu ambayo ungeipata wewe pale, Yesu ameichukua ili wewe uwe pale. Maana yake ni nini? Baba amemweka Yesu pale ili wewe uwe kifuani mwake. Haleluya. Haleluya. Unaketi na Yesu. Sasa ukiwa ni mtu wa kuomba, unatengeneza yale mahusiano na kukaa kunakuwa kwa muda mrefu. Ukichukulia watu wa kawaida wa kidunia tu, umeshawahi kuona mtoto anayempenda bibi yake kuliko mama yake? Kwa nini? Bibi alikaa naye. Tumsifu Yesu Kristo. Tafuta mtoto yote alilelewa na bibi, anampenda bibi kuliko nani? Kwa nini? Kwa sababu bibi alikaa naye. Na wengine wanapenda mahouse kuliko mama zao. Kwa nini? Kwa sababu mama analala naye usiku tu, lakini house girl anashinda naye. Nini? Mahusiano. Tumsifu Yesu Kristo. Wale wapenzi Wakati wakiitana sweetheart, baby, darling, message ni 10 kwa siku, simu unapigiana mara 5 kwa siku. Baada ya nusu saa anampigia uko wapi, baadaye dakika 20 anampigia tena, umefika wapi? Umesema uko wapi? Kwa nini? Mahusiano. Na Mungu anataka tujenge, tumpe muda ulio bora ambao hauingiliwi na chochote na yeye. Haleluya. Haleluya. Ya nne, kuunganishwa na ulimwengu wa roho. Maombi, kujiunganisha au kuunganishwa, kujiunganisha na ulimwengu wa roho. Nilishuhudiaga hapa siku moja, nikasema mimi nina hobi ya kusafiri. Nina hamu, yani ninapenda kusafiri. Moja ya kitu ninachokipenda kikubwa ni kusafiri. Na ninasema hela zangu zikija, sehemu kubwa ya hela zangu zitaishia kwenye nini? Kwenye kusafiri. Sasa siku moja nikawa na tafakari, nikasema Mungu anapenda watu waombee vitu. Yaani Mungu anatafuta mtu atakayesimama mahali palipobomoka, si ndio? Na Mungu kabla hajaharibu au mji au mahali popote pakiwa pameharibika, pakiwa panafanya kitu kibaya, Mungu jambo la kwanza analofikiria ni kupata mtu atakaye kwenda kuombea pale. Sawa sawa. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Nikasema sasa hapa naungana na Mungu. Nikawa mjanja. Nikatumia hamu yangu ili niunganishe mapenzi ya Mungu, ili Mungu naye atimize nini? Hamu yangu. Nikasema kila mji nitakaoenda nitakuwa nauombea. Kwa hiyo kila nikienda mahali naanza kuomba na tu kwa ajili ya ile eneo, naomba Mungu msamaha, naombea na Mungu aponye, awabariki na nini, naombea. Sasa baadaye sasa Mungu naomba niweze kwenda miji mingine mingine ya mbali mbali. Tumsifu Yesu Kristo. Na kama Mungu nikifika huko mimi nitaombea, nisaidie tu, Mungu nisaidie, nikifika huko naombea. Kwa hiyo nikaanza nikienda huko naombea, naombea. Sasa Mungu naye akaona nikienda nafanya nini? Akaanza kufungua milango ya safari. Haleluya. Nikaanza kwenda nchi mbalimbali, kwenda miji mbalimbali. Unakuta unaenda kwenye nchi ya watu unazunguka kuliko hata wale wenyeji. Tumsifu Yesu Kristo. Unazunguka kuliko wale wenyeji. Huku na enjoy, huku nafanya nini? Naomba. Ukiwa unatamani kitu, jiunganishe na maombi. Mimi sijui, na kama uko hapo unapenda kusafiri kama mimi, basi weka maazimio ya kuombea nchi na miji mbalimbali utakayoenda. Utatembea na utafurahi kweli, maana kuna raha kweli. Haleluya. Utaishi katika ulimwengu wa roho. Wakati roho akitaka mtu wa kuombea hapa, anamtafuta mtu aliyeko tayari, na mtu aliyeko tayari huko, wewe una hamu ya kusafiri, atakukamata na atakupeleka kule, na baadaye atatafuta mtu mwenye nauli akupe nauli. Wewe utakwenda, utaenjoy, utafurahia, lakini unafanya kazi ya nani? Ya Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Mimi sijui ni kitu gani ambacho unatamani ukiwa kwenye maombi, kwenye ulimwengu wa roho, ukitaka kufanya kitu fulani na wewe uko tayari kuomba, nataka nikwambie utafanikiwa sana. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Lakini zaidi ya hayo, utajua yanayoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Utatambua ni kitu gani kinaendelea. Siku moja nikiwa na hamu hamu tu hii, nimesafiri nikawa nimeenda nje. Sasa nimepanda ndege ya Emirates. Wakati wa kurudi wakasema kuna hoteli.
Sababu nilikuwa nakubalisha ndege ni masaa 10. Lakini baada ya kuona ile nikasema sasa Mungu, mimi natamani nikae angalau hapo Dubai siku moja au mbili. Mungu, ninaomba tu, nitaendelea kuomba kweli, nitaombea kwenye huo mji, nitaombea waokoke. Wewe nifanyie tu mpango, niombee, nisaidie tu Mungu. Sasa nilipofika Dubai, ile visa kutoka kwenye hoteli nikamwambia, je, naweza nikatumia siku mbili zaidi hapa? Wakaniambia okay, wewe nenda tu kwenye airline, sogeza muda wako wa ndege ya kuondoka, wakikuruhusu basi unaweza. Nikasema haleluya, Mungu naweza. Asante Bwana. Nikaenda nikasogeza. Sasa nikaanza kuombea. Sasa nilipokuwa nikiombea nikasema ngoja niende kwenye ile jengo zaidi duniani, Dubai Mall, ambayo ni kuna duka kubwa, supermarket kubwa zaidi duniani, alafu jengo refu zaidi. Nikasema Mungu nikaombee kule. Sasa wakati nikienda nikaona sasa hilo jengo hilo mafrimasoni wote ndio wanaingia huko, madevil worshiper wote ndio wanaingia huko. Sasa Mungu, niende nikapige maombi vita vya kiroho au nifanyeje? Ilibidi kidogo hata nikae kwenye kituo cha treni nifikirie nikafanyeje. Tumsifu Yesu Kristo. Ghafla ikanijia, omba huruma ya Mungu. Haleluya. Nikasema ah, amina. Niliposikia omba huruma ya Mungu yaani mzigo ukatoka, nikaingia kwenye treni, nikaenda zangu Dubai Mall, nikazunguka kule karibu masaa 3, nadhani hata sikutembea asilimia 10 ya hilo jengo. Lakini nilikuwa naomba huruma ya Mungu, achilie. Huku nashangaa masamaki leo makubwa, nashangaa manini, oh Mungu achilie huruma yako kwa hao watu. Mimi tumsifu Yesu Kristo. Sasa nataka nikwambie hapa ni nini? Ni kuunganishwa, kujua kinachoendelea kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Kwa sababu ningeoka jinsi nilivyokuwa nataka, ningeenda na vita vya kiroho na deliverance. Baba, katika jina la Yesu mapepo yote na yavunja hapa. Kumbe ningekuwa nimeingia kwenye sehemu zao na labda ingekuwa ni kibano kikali zaidi. Lakini Mungu alikuwa anataka niombe huruma kwa ajili ya watu wanaoingia pale, kwa sababu wanaingia watu wengi. Nikawa naomba, unaita nguvu ya Roho Mtakatifu. Sasa ukiwa unaomba utajua yale yanayoendelea kwenye ulimwengu wa roho kwa ajili yako, kwa ajili ya maeneo mbalimbali unayotembelea, kwa yaani utakuwa na uwezo kufanya kitu wanachoita prophetic prayer, maombi ya kinabii. Unaomba ombi ambalo ndilo linalohitajika wakati huo huo. Hebu tusomee John.
Yes.
Yohana sura ya 16 mstari wa 13.
16:13. Lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli,
Huyo Roho wa kweli ndio
atawaongoza na watie kwenye kweli yote,
atakuongoza na kukuingiza kwenye kweli yote. Yaani kweli kweli ambayo ni neno la Mungu, lakini zaidi ya yote kweli ambayo ni mapenzi ya Mungu.
kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe,
Hata nena juu yake mwenyewe
lakini yote atakayoyasikia atayanena.
yale ambayo atayasikia wapi? Kule ambako Yesu na Baba wamekaa na wanaongea, hayo Roho akiyasikia anakwambia, ananena. Haleluya. Haleluya. Ngoja. Kama Yesu na Baba wameketi wanapiga stori, sasa Baba, huyu John huyu naona tumpatie kile kitu fulani sasa hivi.
Amen.
Asio John wewe, John mimi. Sasa Roho akisikia anakuja ananena, John, omba kitu fulani. Tumsifu Yesu Kristo. Wewe unaingia kwenye maombi. Nilishuhudia siku moja, nilikaa mwanzo nilikuwa na gari, magari. Baadaye niliingia kwenye huduma yakaisha yote. Kwa hiyo nimekaa miaka mingi niendesha gari. Sasa rafiki yangu mmoja akawa amenialika kwao Slovakia, nikaenda. Sasa tumekaa siku hiyo na nilikuwa nimechachaga kweli, yaani nikipata 10,000 na nena kwa lugha. Nikasikia ndani mwangu omba gari. Kwanza nikacheka, hivi niombe gari mimi kweli, nani atakayenipa gari mimi? Gari. Sasa ile omba gari ilikuwa ina nguvu kubwa sana. Kwa hiyo ilikuwa jioni, nikaanza kumwomba Mungu gari. Nikamwomba Mungu gari. Kesho yake asubuhi nikaomba, mchana nikaendelea kuomba, jioni tena nikaomba gari, asubuhi yake nikaendelea kuomba gari. Sasa niko tumekaa mchana, jioni siku ya pili tumekaa sitting room na yule rafiki yake, nikawa niko kwenye kompyuta, nikasukumwa kuangalia magari. Nikaanza kuangalia bei ya magari kwenye mtandao yanauzwaje.
Kama akaniuliza, John, unaangalia nini? Nikamwambia naangalia magari. Unataka kununua gari? Nikamwambia sitaki kununua gari ila namuomba Mungu anipe gari. Akaniambia Mungu atakupa gari. Nikamwambia yeye atanipa gari. Basi tukaendelea. Baada ya siku mbili akaniambia, John, gari ilikuwa shilingi ngapi? Nikamwambia euro 4,000. Akaniambia ah. Kesho yake akaniambia, John, ukiomba Mungu nikipata hela nitakupa hizo hela za hiyo gari. Nikamwambia haleluya. Nikaomba, nikaendelea kushukuru Baba, ninaomba gari. Kesho yake akaongea na simu, akaniambia si John, ajabu kweli. Huyu jamaa alikuwa anamdai miaka mingi kweli. Yaani sasa hivi amenipigia nikachukua hela. Katika ile hela nitakupa euro 1,600 ya kwako. Sasa endelea kuomba euro 2,400. Nikamwambia haleluya, amen. Tumsifu Yesu Kristo. Baada sikumaliza siku 10 nikawa nimeshapata euro 4,000 ya gari. Ajabu, nimekuja Dar es Salaam, nimenunua, nimechange ile hela, nimenunua gari, hata hela ya mafuta ikabidi niombe kwa sababu sikuwa na hela ya mafuta kupeleka ile gari nyumbani. Nataka kuambia nini? Anakuunganisha. Roho Mtakatifu anakuambia omba kitu fulani. Atakaposikia mazungumzo ya Baba na Mwana, Roho Mtakatifu anafanya nini? Anakuambia. Sasa vitu vingi mara nyingi imetokea hata kwenye huduma unasikia omba kitu fulani, muombee kitu fulani, Bwana anatenda. Vivyo hivyo hivyo, ukijenga tabia ya kuwa mwombaji, unaomba, Roho Mtakatifu atakuwa anakueleza, unakuwa uko connected katika ulimwengu wa roho kwamba yaani wewe hakuna siri itakayofanyika huko juu usijue. Haleluya. Nataka nikwambie, shetani akienda mbele za Mungu, Mungu akamwambia umemwona mtumishi wangu fulani. Naye shetani akamwambia, wewe Mungu yule umemlinda tu wewe niruhusu nimjaribu aone. Na Mungu akamwambia haya, kamjaribu. Roho Mtakatifu atakuja atakwambia kuna jaribu linalokuja, omba. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Mara unaota sijui unapita kwenye nini, sijui unaota namna gani, sijui unaanza kusikiaje, sijui mtu anakuja anakuambia, au unaanza kupata mistari, jipe moyo, unashinda, angalia unashinda zaidi ya kushinda, wewe unaweza, unapata mistari ya kutia moyo na nini, unajua kuna kitu mbele yangu, unaingia kwenye maombi, na shetani akija anakuta umejiandaa, kwa maana Bwana ameshakuambia siri zake. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Atakueleza. Na Biblia inasema na mambo yajayo atapasha habari yake. Utajua kuna jema linakuja, utajua habari yake, utaliomba. Kuna jaribu linalokuja, hautaanza kuhangaika, utajipanga kwenye maombi, na likija ile jaribu linakuja kwa imara, unadunda linaondoka, unasema leta lingine kwa maana niko sawa sawa. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Ambie jirani yako mahusiano. Hebu tusomee mstari wa 27 sura ya 8 kitabu cha Warumi. Sijui kama unatamani kuomba. Unatamani? Mwamshe jirani yako basi. Unatamani kuomba? Unatamani kuomba? Unatamani kukua level mpya? Unatamani? Kwa wale ambao walikuja jana au wale walikuja ile wiki ile iliyoisha, na niliwaambia wajipange kwenye maombi ya siku 40. Na wewe ambao umekuja hapa leo, nataka nikwambie jipange kwenye maombi ya siku 40. Weka goals, weka malengo. Mwambie Mungu, mwaka huu nataka niombe nini? Unataka kunipa nini? Weka vitu mahali unapotaka kufikia. Kwa sababu kama hujui unakwenda wapi, popote utakapokwenda ndipo unapokwenda. Lakini ukiwa unajua unakwenda wapi, utakapokwenda ndipo pale unapopajua unapokwenda. Amina. Kwa hiyo weka malengo. Alafu yaombee, jipange kuombea kwa siku 40. Ipo yaombea. Alafu baada ya siku 40 utaniambia maajabu yaliyotokea. Tumsifu Yesu Kristo. Mwambie jirani yako hujachelewa. Soma John Warumi.
Haya, tuko pamoja.
8:27.
Na yeye achunguzaye mioyo aijuaye nia ya Roho ilivyo.
Yeye achunguzaye mioyo anaijua nia ya Roho ilivyo.
Ngoja. Anachunguza mioyo ya binadamu, anajua nia ya Roho, anajua nia ya Mungu ilivyo. Tumsifu Yesu Kristo. Anachunguza moyo wako, alafu anajua kusudi na nia na mawazo ya Mungu juu yako yalivyo. Inakuwaje? Haya.
Kwa kuwa huwaombea watakatifu kama Mungu.
Anawaombea watakatifu, anakuombea kama apendavyo Mungu. Anachofanya ni nini? Anachunguza moyo wako, anajua unahitaji nini, anachunguza nia ya Baba na kusudi, halafu anakuombea kama Mungu apendavyo. Sasa yamkini ile moyo wako unataka kitu tofauti na kile ambacho Mungu anapenda. Sasa ukiwa na mahusiano naye, ukiwa unaomba mara kwa mara, anaweka ile nia ya Mungu ndani mwako, alafu wewe unaanza kutamani kile ambacho Mungu anataka kukupa, alafu unakiomba kile ambacho Mungu anataka kukupa, na yeye Roho Mtakatifu anakuombea. Alafu hapo hapo mkono wa kuume kwa Baba ameketi Kristo akikuombea. Kwa hiyo mnakuwa watu watatu mnaoombea kitu kimoja. Je, Mungu atakataa? Wewe Roho Mtakatifu anakiombea, Yesu Kristo anakiombea. Unapata utakosa? Unapata. Lakini hii haitaweza kukua kama wewe una maombi ya kubipu. Kwa sababu ukiwa na maombi ya kubipu hautajua nia yake ni nini. Lakini ukiwa na maombi ya kudumu, wewe utakuwa unajua nia yake nini, kwa sababu utakuwa unasikia sauti yake, na akiongea na wewe utajua. Na mara zote hautaomba kama haujapata amani ya kuombea kile kitu, kama hicho kitu ni kigumu, hakiwezekani kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haya, mstari wa 34. Katika sura tamu ya kujifunza nzuri sana kwenye Biblia, Warumi sura ya 8. Nilikuwa nasemaga Yohana sura ya 14, 15, 16, lakini Warumi sura ya 8 imejaa vitu vingi. In fact, kitabu cha Warumi karibu kila mstari unajitegemea. Na Warumi sura ya 8 kila mstari ni somo kubwa la maisha ya kiroho. Soma leo.
Ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, na zaidi ya hayo amefufuka wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea.
Nilikuwa nataka hii. Naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Maombi ni kuunganisha katika ulimwengu wa roho, mpendwa. Ukiwa unaomba, weka picha. Baba amekaa, Yesu amekaa mkono wa kuume. Roho Mtakatifu piga kiti kwa Baba, kwako. Anakuja kwa Baba, anasikia Yesu anamwambia Baba, Baba, naomba mpatie John Ngoti gari nzuri kweli. Sema amina, sio John Ngoti. Sema amina John.
Amina.
Amina. Alafu Roho Mtakatifu anashuka haraka. Anakwenda anakuambia John, omba gari nzuri kweli ile barua na fulani. Alafu wewe unaanza kuomba. Alafu ukiomba hauwezi kuomba vizuri. Yeye anakuja anakusaidia, omba hivi. Alafu anapanda juu, Baba mpatie John gari. Yesu naye, Baba mpatie John gari. Roho Mtakatifu, Baba mpatie John gari. Na wewe sasa raba shata rabakara, naye riba bashata kara, na huyu rabakara basaka, utakosa. Halo! Sasa hamna haja ya kunungunika wala kulalamika. Nasikia moyo wangu unasisimka.
Na nataka nikwambie, usidhani kule kuna traffic jam. Eti watu wengi wanaomba wanakwenda. Hakuna traffic jam. Haleluya. Alafu isitoshe Yesu alisema anayeniamini mimi na Baba tutakuja na kukaa kwake. Kwa hiyo hawako kule, wako hapa. Haleluya. Wakiomba wako ndani, wakati wakipanga mipango wako ndani ya moyo wako, na Roho Mtakatifu anakuchochea, omba, omba, omba. Bwana Yesu asifiwe. Bahati mbaya. Yesu bahati mbaya. Sema bahati mbaya. Kuna watu asema aisee, nasikia mzigo wa kuomba. Yaani nasikia kuomba lakini ngoja nilale kidogo. Lakini mzigo mkubwa sana. Baba, katika jina la Yesu, ramasha karamasata. Au mwingine nasikia mzigo wa kuomba, nikimaliza hii kazi nitaenda kuomba. Yaani nasikia mzigo wa kuomba, nikimaliza hii kazi nitaenda kuomba. Unamaliza umesahau. Umeshawahi kutokea? Unajua ni nini? Ule mzigo Roho Mtakatifu anakuja anakuambia, omba sasa hivi, Yesu anakuombea. Omba, omba, omba. Omba hiki, Yesu anakuombea. Omba, omba, omba. Sasa yeye Roho Mtakatifu anataka muungane sasa na wewe na yeye na Yesu. Omba sasa. Wewe unasema nitaomba nini? Sasa hizo huyo Yesu ameshamaliza kwenye dili za watu wengine. Umeshaachwa. Na mara nyingi inapotokea hiyo hali ukaacha kuomba, unasikia huzuni. Tumsifu Yesu Kristo. Mwambie jirani yako, changamka jirani. Tunaye mpendwa anayetuombea. Haleluya! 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 Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikupe namna ya kivitendo ya kuendeleza maombi yako. Namna ya kivitendo ya kuendeleza maombi yako. Namna ya kwanza, panga muda. Panga muda. Prayer time. Muda ni muda urefu wake, na muda ni wakati, saa ile. Ukiwa hauna muda maalum wa maombi, wewe ni mtu mdogo sana katika maombi. Kwenye kitabu hiki cha maombi yenye ushindi nimeandika aya sura nzima inaelezea kuhusu muda. Kila binadamu ana muda wake. Usipojua muda wako ukaomba muda ambao sio kwako, maombi yatakuwa mzigo sana kwako. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Lakini wakati mwingine ule muda wako adui huwa anaumiliki na kuuficha sana ili usijue. Kwa hiyo hakikisha, chukua, fikiria hata siku mbili tatu, upange muda gani wa maombi. Yaani ni muhimu sana. Hamna haja ya kuanza na lisali moja. Anza hata na dakika 10 au 15. Ila kama ni mtu ambaye una tabia ya maombi, anza na angalau saa moja. Haleluya. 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 Anza na angalau saa moja. Panga muda. Ni muhimu sana. Ule muda unavyoupanga, manake umeuweka ule muda, umeconsecrate, umeweka wakfu kwamba kwa siku saa hii mpaka saa hii ni muda wakfu, Ni muda ambao ni wa kwangu na Mungu, ni wa kwangu na Baba, ni wa kwangu, yaani ni muda mtakatifu. Haleluya. Huo muda haubadilishwi isipokuwa kwa dharura. Tikisha jirani yako, mwambie jirani, huo muda haubadilishwi isipokuwa kwa dharura. Mtikishe huyo wa mbele, mwambie huo muda haubadilishwi isipokuwa kwa dharura, na sio dharura ya usingizi. Haleluya. Na huo muda haupunguzwi, ni bora uongeze kuliko uupunguze. Halo. Panga muda. Mimi sijui ni muda gani, lakini natamani mpaka kesho asubuhi uwe na angalau na muda wako. Lakini usifanye haraka sana kama unakuwa mgumu. Muombe Roho Mtakatifu akusaidie ni muda gani. Mimi wakati nikiwa naanza maombi ya siku 40, ilinichukua siku 3-4 kuamua ni sali saa ngapi. Na kama wewe tayari umeshakuwa na muda wako, basi uweke wakfu. Ni vyema sana, huo muda ni mzuri. Sio kwamba ukiomba wakati mwingine hayajibiwi, hapana. Lakini ukiomba wakati mwingine ina maana kwamba hauko serious. Kama uko serious, kuna muda wa makubaliano, appointment time, appointed time, wakati uliokubalika ukifika. Haleluya, tunaelewana? Panga muda. Ya pili, andaa orodha ya maombi. Andaa orodha. Sasa hiyo iwe sehemu mbili au sehemu tatu. Sehemu ya pili ni maombi yako binafsi. Sehemu ya tatu maombi ya eneo au vitu, ofisi, kazi, kijiji, mahali unapokaa. Na sehemu ya kwanza kuombea watu wengine. Kuombea watu wengine. Waulize marafiki zako wakwambie unataka uombee nini. Mimi nilipofika tarehe 20 na tarehe 31, tarehe usiku ule tarehe 31 kwa tarehe 1, kwa sababu ni mshabiki wa Facebook, nikatuma kwenye Facebook, nataka nikuombee. Nikuombee nini? Watu kadhaa walituma, wakaniambia kwenye inbox, niombeee kitu fulani, kitu fulani. Mmoja mtu ambaye alikuwa anamuombea kaka yake ambaye alikuwa haongei wala hali wala hatembei. Na juzi amenipigia simu ananiambia namshukuru Mungu kakaangu anakula, anaongea sasa hivi na bado kutembea ndio anataka anaanza mazoezi. Alikuwa hali haongei. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo kwa kweli namshukuru Mungu. Mungu huwa anajibu. Haleluya. Kwa hiyo waulize watu. Unapoombea mtu ni dili, mwambie jirani yako dili la biashara la kukuingizia kipato. Unapoombea mtu unajiwekea akiba kwenye akaunti yako. Unapojiombea unaondoa akiba yako, una draw. Unapoombea unaingiza, una deposit. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hiyo mahesabu yaende, balance sheet ikae sawa sawa, ile kitabu cha mahesabu ikae sawa sawa. Unajiombea mambo makubwa 10, ombea mambo makubwa 12. Haleluya. Ili yale makubwa 12 yakijibiwa, una akiba ya mambo mawili yaliyobaki, kwa sababu yale 10 ya kwako lazima yatafanya nini? Yatajibiwa. Haleluya. Kwa hiyo orodha iwe hivyo. Maombi ya watu, maombi ya watu, maombi ya kwako, maombi ya maeneo. Eneo lolote unalokanyaga Bwana amekupa miliki. Kwa hiyo kuna mambo yatakayofanyika hata ni kwenye daladala. Hebu waombee wale watu kwenye daladala. Umeenda kwa Yesu Ekaristi, kama hujaanza kujiombea, waombee wale watu walioko pale wanaopata shida mbalimbali. Uko ofisini kwako, waombee wale watu. Haleluya.
Badala ya kunung'unika juu ya bosi wako, paroko wako, sijui mfanyakazi wako, sijui nani, hebu muombee. Amina. Amina wapendwa. Haleluya. Mwambie jirani yako andaa listi. Kwenye hiyo orodha, kila list utakayokuwa umeandaa, mimi napendaga kutumia mfumo huu. Unachora mistari mitatu, wa kwanza, wa pili, wa tatu. Wa kwanza unaandika jina la mtu. Wa kwanza unaandika yani jina lake na ombi unaloliombea. Kama ni wewe unaandika naombea kitu fulani. Mstari wa pili unaandika neno utakalolisimamia. Hii nayo sana. Neno utakalolisimamia. Kwa hiyo kama unaandika sasa hivi, chora mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu. Kwa hiyo eneo la kwanza kama ni jina ni mtu unamwombea, unaandika jina lake na ombi unalomwombea. Kama ni wewe mwenyewe unaandika tu ombi unaloomba. Alafu mstari wa pili, kile kifungu cha pili, unaandika neno utakalolisimamia. Kwa hiyo ni vizuri sana kujua neno utakalosimamia kwenye maombi yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu neno la Mungu ndio kusudi la Mungu. Amina. Mstari wa tatu unaandika tarehe na namna, yaani tarehe ulivyojibiwa na namna ulivyojibiwa. Haleluya. Hii itakusaidia kukuza imani yako. Kumbe na mimi nikiomba huwa nasikiwa. Amina. Haleluya. Tumeelewana? Ya nne, ya tatu, mtazamo, niseme si mtazamo chanya, mtazamo wa ukweli wa Mungu, right view of God, mtazamo wa ukweli, yani mtazamo wa ukweli wa Mungu. Na hii mitazamo tumeshaitaja ni baba, rafiki na bwana harusi. Ukiwa na mtazamo kwamba Mungu anakupiga, maombi yako hayatafika na utakuwa unaomba bila kujiamini na bila kuachilia moyo wako, utashindwa kubujisha moyo wako. Lakini ukiwa na mtazamo kwamba unamwomba Baba, utakuwa na uhuru wa kuongea na baba yako. Ukiwa na mtazamo kwamba unaongea na rafiki, utakuwa na hamu na uhuru wa kuongea na rafiki yako. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. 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 Tuko pamoja? Yesu Bwana Yesu. Natamani kuomba. Natamani unisaidie. Naomba uwe pamoja nami. Roho Mtakatifu, naomba niunganishe niweze kuelewa. Katika jina la Yesu. Amen. Leo tutaenda kuomba. Jana tuliomba Roho Mtakatifu atusaidie tuweze kumjua, kumwona Mungu kama Baba, tuweze kumwona Mungu kama rafiki, tuweze kumwona Mungu kama bwana harusi. Leo tutaendelea na maombi hayo hayo, ila tutaomba tena kitu kingine. Roho Mtakatifu akamate fikra zetu, nafsi zetu, asafishe, aondoe makwazo yote, ili tuweze kuunganika vyema katika ulimwengu wa roho. Uweze kusikia na uweze kuona, uweze kutambua na uweze kuelewa. Kama unakubaliana mimi sema amen. Uko tayari kutoa sadaka? Mimi napendaga sana unapotoa sadaka na kuambatanisha na maombi, au unapoomba na kuambatanisha na sadaka. Sasa sadaka yetu ya leo tuweke fahamu zetu. Hebu shika kichwa chako, sema wewe kichwa wewe. Sikia. Nataka niungane na Mungu. Na kupitia sadaka yangu ninayotoa, kichwa nimeukabidhi rasmi kwa Mungu katika jina la Yesu. Amina. Endelea Sema na sadaka yako wakati kwaya wakija. Bwana Yesu, tazama tunaweka matoleo haya, tunakuja kuyatoa mikononi mwako. Ninakusihi kwa namna ya kipekee Bwana, ukapate kwenda kusikia maombi yaliyo kwenye sadaka hii. Na lengo kubwa ni fahamu zetu ziweze kuwekwa huru kabisa. Vichwa vyetu, yale nguvu zinazotawala kwenye ufahamu ziweze kuondoka kabisa. Maana wakati mwingine hata tukiwa kwa Yesu Ekaristi tunasahau kile tulichokiomba. Wakati mwingine tunasema wakati wa mageuzi tutaombea kitu fulani na kitu fulani, lakini bahati mbaya mageuzi yanapita na sisi kuomba. Bwana Yesu, naomba tusaidie. Wakati mwingine tunakupokea Yesu Ekaristi, tunasema tutaongea na wewe, lakini kabla tujakaa kwenye viti tumeshameza na tumeshaanza kufikiria matatizo yetu. Yote hii ni vita iliyo kwenye ufahamu. Naomba utusaidie Bwana, ututawale, utupe nguvu. Naomba sadaka hizi za leo ukapate kwenda kuwakomboa watoto wako, wakomboa Bwana. Naomba kwa ajili ya sadaka hizi, utakapoikumbuka sadaka hii ya leo, Bwana ukawawezeshe, Bwana ukawavushe, Bwana ukawawezeshe. Utakapokumbuka sadaka hii ya leo, kumbuke maombi ya fahamu zetu. Bwana, tenda, tenda Bwana, sikia kilio cha watoto wako katika jina la Yesu, amen. Endelea kuomba wakati ushers wakija kukusanya sadaka.